Mikononi kwako, so long as wako kwenye mkoa wako. Simamia kazi zao, nenda nao. Kuna miradi maalum, kwa mfano miradi ya uendelezaji miji ile. Mara nyingi wanaoongoza ile miradi wanajifanya untouchable, kwamba hii pesa bwana, nimekuja maalumu mradi wa uendelezaji miji, mkuu wa mkoa, hii sio kazi yako, mkuu wa wilaya haukuhusu, niacheni nifanye kazi yangu. Unakuhusuni. Na angalieni mpaka matumizi yanayofanyika huko chini. Kila mradi kama nilivyokuambia ni wakuu wa mikoa, kila mradi ulioko ndani ya mkoa wako ni wako. Hakikisha unajua mkataba wake, unajua unavyoendeshwa, matumizi ya fedha, wapi umekwama, utupe taarifa kamili. Kwa kila mradi ni wa kwenu. Labda sasa niseme ya ujumla, kama nilivyosema mwanzo, kuzingatia sheria na taratibu katika utendaji kazi wenu, na kwamba mtafanikiwa tu mkenda mkifanya kazi na watu, mkenda mkijipandisha kule kwenye ceiling huko, mnaishi darini huko, watu hawawapati, hawawagusi, hamtafanikiwa. Mtafanikiwa mkifanya kazi na watu, kwa sababu anasema mafanikio yapo kwenye nini? Kwenye watu. Kwa nendeni mfanye kazi na watu. Lakini jingine kama ilivyosema sheria, ila niliwaambia wakuu wa mikoa na leo nasema tena mbele ya marasi, matumizi ya sheria kwenye uendeshaji wa serikali, uendeshaji wa chombo chochote ni 70%. Kanuni, sheria, miongozo 70%. 30% ni moyo wako, utu wako unakuendekezaje kwenye hilo jambo. Kwa hiyo muende mkafate sheria, flexibility iwepo, na sio flexibility kwenye ufisadi, hapana. Flexibility kwenye maendeleo. Kuna jambo limebanwa na sheria, lakini una njia ya kuwa flexible, fanya jambo la hivi. Wakati huyo mtu ameshajitoa alikojitoa, amekuja na mtaji wake kwenye mkoa wako, anataka kuwekeza, umeng'ang'ana na sheria. Flexibility lazima iwepo. 30% utu na flexibility. Lakini pia swala jingine, ushirikiano na maelewano baina yenu nilishazungumza, lakini na baina mtakao wakuta kule ndani ya mikoa yenu. Mnakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio ilani tunayoitekeleza. Hata uwe umetoka chama gani, wapi wapi, unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama sio itikadi yako, lakini unatekeleza ilani. As long as umesimama pale na kuapa yale yote uliyoyasema, unatekeleza ilani hiyo. Wenye ilani mtawakuta kule katika ngazi zenu. Kuna chama kwenye mikoa, kuna chama kwenye wilaya. Nendeni kafanyeni nao kazi. Kafanyeni nao kazi. Watajifanya wengine, mimi niko neutral bwana, chama huko mi serikali bwana, mimi sina chama hapa. Nafanya. Unatekeleza ilani yake. Lazima aje akuulize, lazima aje akuhimize akiona kuna lega lega. Kwa nendeni kafanyeni nao kazi. Nadhani nimesema mengi, lakini nimalizie kwa kuungana na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Aliposema habari ya mazingira nikapiga makofi. Alipokuwa waziri wa fedha sijawahi kumsikia kusema mazingira. Sijawahi. Lakini wanasema lile lile mwanga pe mtoto ale. Nilitafuta fedha za mazingira kwa donors, akazikalia miaka hiyo. Sema hii fedha bwana haikusainiwa kwa taratibu za sasa hivi. Hii fedha bwana mazingira haionekani kama leo. Kachungeni mazingira. Nami naungana naye. Na ulisimamie kwa kiwango cha juu mheshimiwa. Nendeni kasimamieni mazingira yetu ya Tanzania. Kasimamieni mazingira kwa sababu mazingira ndio uhai wetu. Na ni imani yangu kwamba Mwigulu yupo hapa, hayupo? Na nimeonaona dalili kwamba zile fedha walizozikalia muda mrefu sasa zinakwenda kwa waziri akazifanyie kazi.
Kwa hiyo kasimamieni mazingira yetu. Niongee na niliowateua kuwa wakuu wa mikoa na marasi ambao waligombea ubunge. Uzoefu unatuonesha kwamba wale wote ambao waligombea ubunge kina Mgumba na hamkufanikiwa au mlifanikiwa tukakata kwa sababu hizi na hizi, lakini tukawapa nafasi hizi. Kawaida mawazo yenu yanakuwa tena kule ulikotoka kwenye jimbo. Nataka niwaambie, kafanyeni kazi. Kafanyeni kazi, achaneni nayo mambo ya ubunge. Nenda ka concentrate pale ulipo. Wakati ukifika tutapangana tu. Sasa usipo kwenye fanya kazi, akili ikiwa bado unakwenda kumdisturb mwenzio aliyoko kule, unaacha kazi zako, basi tutakuona kwa haraka. Nendeni kafanyeni kazi. Nasema kasoro zote hizi tulizozisoma nyuma ili mrekebishe, mwende mkafanye kazi. Kama nilivyosema, kikao cha waziri mkuu kitasema mengi. Lakini pamoja nanyi tumeteua viongozi katika jeshi la polisi, makamanda Wambura, mtanisamehe vyeo vyenu bado sijaweka kichwani, na Hamadi. Tumewaamini, tumekupeni hizo nafasi, kaeni tu. Kamanda Wambura, najua umefanya kazi nzuri sana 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 sana. Utumishi wako kwenye jeshi la polisi ni wa kutukuka. Karibuni hivi tulikuwa na changamoto hasa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, ilikuwa inaendelea pia kwenye mikoa mingine. Tulikukabidhi, umefanya kazi nzuri sana kwa muda mfupi, hongera sana. Na ndicho kilichonivutia ni kuweke hapo sasa kuwa DCI. Ni imani yangu kwamba utafanya kazi zako vizuri kama ulivyoonyesha huko nyuma, lakini pia utaendelea kutupa mchango kwenye lile ambalo umeliacha sasa hivi. Utaendelea kutoa mchango wako kule, kwa sababu kazi ya DCI haitakuchukulia muda mwingi sana, na imani utapata fursa ya kwenda huko pia. Ndugu yangu Hamadi, logistics na mambo mengine, wewe ni mtaalamu vizuri, nimesoma CV yako nikaona nikuweke hapo, na ni imani yangu kwamba sasa jeshi la polisi upande wa logistics na mambo mengine litakwenda kusimama vyema. Mmeniomba rasilimali fedha nyingi kidogo za kuendesha kazi, nami nahangaika kuzitafuta, lakini imani yangu mtakwenda kuzitumia vizuri. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Upande wa pili huku kuna Erio na Bwana Mduma, sio? Ambao nyinyi karibu ni swapping tu. Erio alitoka mfuko ameenda FCC, Bwana Mduma ametoka FCC umeenda mfuko, si ndio? Nyinyi majukumu yenu wala sina haja ya kuyasisitiza, mnayaelewa, lakini nitawapangia muda mmoja mmoja tuje tuzungumze ofisini. Naomba mkafanye kazi zenu vizuri. Baada ya kusema hayo, niombe basi kama mlivyo hapa hapa na mkaomba Mungu awasaidie, nami niwasaidie kuwaombea Mungu akawasaidie, na mkachape kazi vizuri, mkawajibike kama matarajio ya wananchi wengi yalivyo. Na baada ya kusema hayo, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.